Sawa, uliza swali.
Somea historia.
Soma ya Mungu. Huyu ni Abrahamu sasa, sio Abu Jahal.
Abraham bado ni hiyo ango ya Muhammad.
Haya, msomee andiko yake.
Shomoro naye ameona nyumba.
Kitabu gani unasoma kwanza?
Nasoma Zaburi 84 aya ya 3.
Haya, msomee.
Shomoro naye ameona nyumba na mbayuwayu amejipenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu.
Ehe. Naam. Eh. Naam.
Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemchemi, na mvua ya vuli hulileta baraka.
Haya, mpatie
Hapa naona sinauliza swali jamani.
swali yako. Haya, uliza sasa. Unaanza kutoa story.
Hapa naona kuna watu kuwa na security, kuwa secure. Hapa kuna watu wanaenda kuhiji Sayuni, wanapita kwenye bonde la Baka, wanaenda kuhiji Sayuni.
Uliza swali mzee.
Mimi ningependa uniambie, Waislamu uhiji Sayuni?
Kwanza subiri kidogo. Imetajwa bonde gani pale?
Wanaenda Sayuni.
Imetajwa bonde gani pale?
Inatajwa hivi bonde la vilio.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Waislamu huiji Sayuni ama Sayuni wapi?
14:37 Qurani,
14:37 Qurani.
soma farsi 14:37 suratu Ibrahim. Ibrahim alipochukua mwanawe na akachukua Hajiri ambaye ni mke wake, aliwapeleka katika bonde ambaye hata Biblia imetaja ni bonde la Parani. Bonde hilo ambayo imetajwa katika Biblia imeitwa bonde la Parani, ukija kwenye Qurani imetaja ni Maka. Soma kwanza.
Mola wetu, hakika mimi nimewaweka, nimewakalisha baadhi kizazi changu.
Ehe. Ibrahim anasema nimewaweka baadhi ya kizazi changu, kwa sababu, kwa nini anasema baadhi? Kwa sababu kuna wengine amewaacha ambaye ni Sara na Ishaq, huku ni Ismail na Hajiri. Endelea.
Mwanangu Ismail na mama yake,
Anasema nimeacha mwanangu Ismail na mama yake, mama yake ambaye ni Hajiri,
na mama yake Hajar, katika bonde hili la Maka
katika bonde hili la Maka. Endelea.
lisilokuwa na mimea yoyote.